Kwa majina naitwa Mike Makarena. Nashukuru media zetu na vijana wetu wale wamekuja na technology ya kuchukua maoni ya kila mtu, uwe mlemavu uwe mama. Tunashukuru siku hizi kwa sababu kuna media zingine hawajali maisha ya yule mtu mwenye hawezi wafikia, lakini nyinyi mnasimamiza mtu mahali popote mmempata, mnataka kujua maoni yake. Mimi ile maoni niko naye leo ni ya ile pesa president ameamua kunyang'anya mfanyikazi, kwa sababu hakuuliza mfanyikazi before aanze kutoa pesa yao kwa akaunti yao. Na ile mahesabu nataka kufanyia wasomi wetu wa Kenya na watu ambao wamesoma kuliko mimi, yule mtu wa chini na yule mtu wa kawaida mwenye analipwa na serikali analipwa 30,000. Ukiangalia 30,000 ukitoa 3% ni 900 shillings. Kwa 900 shillings, nataka Wakenya wafanye hiyo mahesabu. 900 shillings kwa mwaka ni 10,800. Tukihesabu 10,800 ndio ile pesa unakatwa kwa mwaka moja. Kwa hivyo nyumba ni ya 1.2. Ukihesabu hiyo miaka ile utalipa hiyo pesa yenye unaibiwa na serikali ni miaka 100 na kwa maisha ya dunia hii hakuna mtu ataishi kuliko miaka 100. Hata wale wako kwa serikali saa hii, ile pesa wanakatwa hizo nyumba hawataingia, kwa sababu ile pesa unakatwa ni 300. Kwa hivyo already wa Kenya wajue serikali ya Kenya Kwanza already imeibia Mkenya na imeibia mfanyikazi, kwa sababu tuhesabu kama askari. Askari yule analipwa pesa mingi, analipwa 28,000, anakatwa 900. Kwa hiyo 900 hata akifanya mahesabu, hata watoto wake hawatawahi lala kwa hiyo nyumba, kwa sababu miaka 100 kutoka maumbile na ile maumbile iko ya saa hizi, hakuna mtu anafikiza 70 years kwa ile maugonjwa imetokea. Kwa hivyo kitu naomba serikali yetu ya Kenya Kwanza, hurumia Mkenya. Ile mshahara unamlipa hata mahitaji haimsaidii. Yule mtu ambaye unamwambia wewe unamlipia nyumba, kuna mwenye alichukua loni akajenga kanyumba yake, already anaendelea kulipa loni, alafu wewe unampea mzigo ingine. Kwa hivyo naomba president wetu, mimi nakuheshimu, wewe ni rais, punguza advisor wale uko nao wanataka tu kukula na tumbo zao wakiumiza Wakenya. Ile ingine naweza ongea ni ile ya Gachagua. Gachagua, wewe kila siku ukiongea unaongea Kikuyu. Wewe ni deputy president bwana. Unaongea Kikuyu kila siku. Wakenya ni wewe kama uliitwa deputy president wakati uliapizwa kwa hiyo ofisi, unafaa ujiheshimu, na ukizaa jiheshimu ujue Wakenya wanaumia kwa sababu ya hiyo ofisi yako. Na ukizaa jua wewe ni Mkikuyu, ondokea. Na ndio nataka kuomba Mmeru, Mwembu, Mtharaka Nithi, jitoeni tuwe Mount Kenya East, ndio tuko na vijana wetu, tuko na Kindiki, tuko na Justin Muturi, tuko na Munya, tuko na wengi, mnaweza tusimamia, tujitoe kwa huyu mtu ako na aibu kila siku. Wewe uko kwa matanga, rais anaongea na Raila vizuri, na wewe ukisimama ni matusi kila siku. Ukienda kwa Ruto, Mkalenjin, saa hii ndio ni Moi aliextendiwa contract yake na President Ruto. Saa hii Isaac yule alikuwa anatusi Ruto kila siku kila mchana, saa hii amepewa kazi. Wewe na wewe ukiamuka usiku ni Uhuru, ukienda mchana ni Uhuru. Sisi tutaishi kupigana na Uhuru mpaka lini? Tuko na miezi 8, watu wanalipa ushuru. Kwani Uhuru amerudi kwa serikali yenu tena kuchukua pesa? Kwa hivyo tunaambia Gachagua, Wakenya wamechoka na matusi yako, na Wakenya wako ready ku move on. Na naomba Raila leo hii tusiende maandamano tena, wacha Wakenya wenyewe waende wakajipiganie, kwa sababu saa hii Wakenya wamefika mahali kila mtu anaomba twende maandamano. Kwa hivyo Wakenya ndio wanataka maandamano. Usiposikiza Raila, maandamano itakuwa mpaka kwa mboma zenu, kwa sababu pesa mmechukua. Gachagua yeye ni deputy president wa Wakikuyu, hana haja na wale wengine. Na Wameru ndio nawaambia hakuna mahali mmehesabiwa. Ukiangalia Wameru, ukiangalia Mutharaka, ukiangalia Mwembu, hakuna pahali tuko, lakini wa viongozi wetu wananyamaza. Kwa hivyo mimi niko ready kupigania haki ya watu na nitapigania mpaka mwisho, na ninapigana kwa sababu ya watu wale wanaumia kutoka Meru, wale wanaumia kutoka Embu, yule anaumia kutoka Tharaka Nithi, kwa sababu tunaitwa Mount Kenya. Tunapata nini kwa hiyo Mount Kenya? Kwa hivyo hiyo mahesabu ndio naomba Wakenya wafanye hiyo hesabu, ajue ile pesa tunapunguziwa kwa mishahara inaenda 3%, utalipa miaka 100 kwenda juu. Kwa hivyo hakuna nyumba unalipa, ni kunyang'anywa direct.
Asanteni, Mungu awabariki wa Kenya.
Swali tu mheshimiwa, sababu unafahamu wewe ni mtu wa upande wa Mount Kenya. Kumekuwa na hizi vita zenye zimekuwa zikifanyika kwa chama ya Jubilee, kati ya Kioni na Kanini Kega kutaka kuchukua chama. Na nafahamu wewe ni mtu wa karibu sana na Rais Uhuru Kenyatta. Mimi naweza semaje kuhusu
Mimi kitu naweza ambia Kanini Kega na Sabina Chege, hata kama umetajirika usisahau mahali ulitoka. Hata mtoto ukinyonya ufai usahau mama yako ndiye alikunyonyeza na akakulea. Angetaka ungenyonya ufike mahali huko. Kanini Kega kama si Uhuru angefika hapo. Na hata saa hii nataka kuambia Kanini Kega na Sabina Chege, mnafikiria mnatuzi Uhuru, Ruto anafurahi. Ruto anawasoma, anaona hata akiwainua kuliko hapo, nyinyi ndio mtakuja kumsumbua. Kwa hivyo mkijua vizuri na mkitaka kusaidika, heshimu Ruto, heshimu Uhuru, ndio vile wale viongozi wengine wawaheshimu. Na nataka kuambia Kanini Kega na Sabina Chege, wapewe example na Mkalenjin, wapewe example na Mjaluo, wapewe example na Mluya. Waluya walikuwa wanapigana, Wajaluo wanakosananga, lakini hawezi tuzi kinyi wao. Hakuna siku Kanini Kega mimi naweza muheshimu. Yule ni mtu nani yule maskini bwana?
Mpaka saa hizi watu wa Mount Kenya bado,
Kwani tutaheshimu maskini kama Kanini Kega? Hana hata ya kukula yenyewe, tumbo yake bado.
mpaka saa hizi mheshimiwa, watu bado wanajiuliza nani ndio kingpin wa Mount Kenya, ni Gachagua au ni Uhuru?
Gachagua atakuwa kingpin wa nani? Na hata maongeo yake unasikia anaongea Kikuyu. Gachagua anaongea kama MP. Already Gachagua ni MP. Kitu ile tunaweza sema ni tuheshimu Uhuru kwa sababu ana uwezo. Na Uhuru sisi ndio tulimuinua. Na kiwango ile Uhuru wako kwa wale wote unaona wanaongea wa Kikuyu, ndio unaona sisi tumeanza kusema wakati ya Kibaki hatukuwa tunaongea mambo ya Mount Kenya East. Wakati ya Uhuru hatujawahi ongea mambo ya Mount Kenya East, lakini wakati huu wa Gachagua tumeanza kuinua mikono, tunasema Wameru wajiondoe, tuwe na kaunti na nini yetu. Tukienda kwa serikali tunajiongelea.
Labda mheshimiwa, swali ya mwisho ni nyinyi kama watu wa Mount Kenya, viongozi wa Mount Kenya, ni kipi huwa mnaangalia kwa kiongozi ndio akuwe kingpin wenyu ama awaongoze nyinyi?
Kile kitu tunaangalia kwa kingpin ni yule mtu anaongea sauti ya Wakenya, ni yule mtu anaongea sauti yenu. Ukisikiza Gachagua kama wakati anaongea, yeye ni kingpin wa mboma yake. Anaenda yeye anasikia wale wengine tribe zile zingine wanashikana pamoja juu ya Mkenya. Lakini yeye akiongea, wewe ni Mjaluo, wewe ni Mtaita, wewe ni Mpokoti, utajua Kikuyu. Anafaa akiongea anaongea. Saa hii hata hatuhesabu Gachagua. Wale watu wanahesabu Gachagua ni watu kidogo. Hata jana kwa matanga mliona Wakenya hawakufurahia.
Swali mbili tu za mwisho, eh? Tuliona juzi Uhuru alikuwa pamoja na Mudavadi. Na wakati huo Gachagua alikuwa anapeana unga. Labda kwa maoni yako, unahisi kuna uwezekano labda huko mbele Ruto atakuja kumtenga Gachagua kwa sababu inaonekana anamweka Mudavadi karibu sana?
Hata wewe ukiangalia leadership ya Musalia na Gachagua, hata kama mimi ni wa Mount Kenya navaa nililie Gachagua, leadership ya Musalia ni mtu ana hekima. Hata mimi juzi tulikuwa na Musalia, lakini mimi ndio ni mtu wa Raila, Gachagua hawezi nisalimia. Deputy president aina gani? Yule ni mtoto. Saa hii ukienda kwa Musalia anakupea heshima yako. Ingine ile Wakenya hawajui, Musalia, Raila, Uhuru, Ruto, hawa wote ni watu wamekaa kwa hii Kenya na wanajua Wakenya wanataka nini. Huyu ni wa term moja MP, term moja ingine akaangukia kiti ya deputy president.
Ya mwisho hapa, eh? Unaona hizi bipartisan za Azimio na nini na UDA zikileta matokeo yote mazuri?
Zile zitaleta matunda. Wajua matunda inatokanga kwa viongozi kuongea. Si tunaomba hiyo maongeo yao iendelee, kwa sababu wanaume kama wanakaa chini waongee mpaka kuwe na nafasi ya, tunaomba Mungu. Mimi ile naomba najua kutakuwa kuzuri. Vile tuliona hata rais wanasalimiana na Raila, hata nilikula wali, sijawahi kula wali hivi karibuni. Kwa sababu Raila mimi nasikianga mahali Raila anafurahi, mimi roho yangu inafurahi. Raila akisema niache virusi la saa hii naacha, mimi sitaki kujua. Kwa sababu Raila ile anateteanga, Wakenya wengi hawajawahi jua. Raila anatetea mpaka roho yako. Lakini kuna Mkenya mjinga anasema Raila anataka pesa. Akitaka pesa kesho angekuwa amechukua. Lakini anatetea haki ya Mkenya. Na ile katiba inafanya mlemavu aongee ni Raila. Chakula ile tunakula vizuri tunapewa heshima ni Raila. Yaani hata kupata mtoto ni Raila, yule anakataa aende mahali anataka.
Asante mheshimiwa.
Asante sana.